Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yangu Muislamu unanitazama kupitia channel yetu ya Sheikh Mwaipopo TV. Leo nataka nizungumze dakika 10 au 15 mada inayozungumzia imani na yakini. Watu wengi wanafikiri jambo la kutangaza dini ni jambo la kutafuta utukufu kwa watu au kutafuta pesa au kutaka kutengeneza maslahi yako. Jambo la kutangaza dini jambo gumu sana. Kwanza linataka elimu, linataka subra, linataka mambo mengi sana. Mengi sana linahitaji. Mfano kuchukulia kama vile ndugu zetu wa Taliban. Wallahi Waislamu, kama tungekuwa na uwezo wa kufikiri sana haya mambo, tungechukulia mfano kidogo wa Taliban. Taliban ni watu ambao wanaonyesha dhahiri kabisa wana yakini na wana uwezo, na lengo lao ilikuwa ni dini, sio kuharibu mazingira. Taliban ni jeshi kamili, japo kwa walikuwa wanaitwa wanamgambo, lakini jeshi kamili ambao Waislamu duniani kote hao watu inapaswa tuwaombee dua. Wale watu walidhulumiwa na Marekani baada ya kumkaribisha Osama bin Laden pale, ikatengenezwa ajenda ya Marekani na kukusanya NATO na kwenda kuwapiga. Lakini kuonesha kwamba Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani surati Haji ni sura 22 aya ya 39 mpaka 41, Mungu anasema umeruhusiwa kupigana wala wanaopigwa. Mungu anatoa ruksa hapo, anasema wameruhusiwa kupigana wale wanaopigwa kwa sababu wanadhulumiwa, na Mwenyezi Mungu atakuwa pamoja nao. Yaani wameshapewa ruksa wale wanaopigwa kwa sababu ya dini, wanadhulumiwa kwa sababu ya kujumua dini yao. Mwenyezi Mungu anasema Mwenyezi Mungu atakuwa pamoja nao. Waliotolewa majumbani mwao pasipokuwa na haki kwa sababu tu ya kusema Mola wetu ni Mwenyezi Mungu. Angalia hayo maneno. Mungu anasema watu wamesharuhusiwa. Afghanistan tayari Mungu alikwisha waruhusu. Wallahi aya hizi zinatimia, ile Waislamu hatutaki kufanya utafiti wa dini. Mungu anasema wameruhusiwa Afghanistan, wakasimama wakaihami nchi. Sizungumzi mambo ya kwenda kuua watu, nazungumza mambo ya kujengea heshima dini yako na nchi yako. Baada ya hapo Mwenyezi Mungu akaeleza katika Qur'ani surati Nur, Mungu akasema nitakufanyeni kuwa makhalifa kama nilivyowafanya walioamini kabla yenu. Yaani Mungu anasema atawafanya kuwa makhalifa, kuwa viongozi. Atatufanya sisi kuwa viongozi kama alivyowafanya Mwenyezi Mungu kuwa viongozi waliokuwepo kabla yetu, kina Amiri Muminina Umar ibn Khattabi, Abu Bakari Sadiq, Uthman bin Affan, Ali bin Abi Talib. Mungu yeye ndiye aliyewafanya kuwa viongozi na uongozi wengineo kama dola Uthman. Lakini Mungu anasema kufanya kuwa viongozi kama nilivyowafanya walioamini kabla yenu. Jambo la kwanza Mungu anasema ikiwa kama mtatenda vitendo vizuri, kisha ikiwa kama mtatenda vitendo vizuri, mkimwamini Mwenyezi Mungu kisha mkatenda vitendo vizuri. Jambo hapo ni hilo. Hili ndio jambo zito sana wallahi Waislamu. Mungu anasema ikiwa kama mtamwamini Mungu kisha mkatenda vitendo vizuri, dini Mungu anasema ataisimamisha yeye. Lakini Mungu ametoa ahadi ya kutufanya sisi kwa viongozi. Sasa baadhi ya maeneo ya Waislamu wote tunaopigana, tunauana, tunafanya fitna kwa sababu hatupigani, hatufanyi kwa ajili ya Mungu. Lakini patikana watu wakasema tunafanya kwa ajili ya Mungu ili tutafute radhi za Mungu, na lengo ni kufanya yale aliyoamrisha Mwenyezi Mungu, basi wallahi ushindi ni lazima. Mfano kidogo na kupeni wa Afghanistan. Wale watu Mungu ndio amewafanya sasa wamekuwa viongozi. Sababu ni ahadi ya Mungu, alishasema nitakufanyeni nyinyi kuwa makhalifa kama nilivyowafanya walioamini kabla yenu. Lakini ikiwa kama mtamwamini Mwenyezi Mungu kisha mkatenda vitendo vizuri, nitakusimamishieni dini yangu. Allah ndio anayetoa ahadi hiyo kwamba yeye ndio atakayesimamisha dini. Sasa Afghanistan dini ya Mungu inasimama tena bila kumdhuru mtu. Wakati Afghanistan wanaingia Kabul, Amiri Muminina kiongozi wao akiwa Katari anawaambia msiue mtu, msilipe kisasi, msipige hata mtu. Hiyo ndio haki za binadamu ambao alifundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini bahati mbaya, maskini ya Mungu, Waislamu wengi hatutaki kuzingatia haya. Hawa ni watu wanapaswa kuombewa dua. Sasa turudi kwetu kwa Waislamu wa Tanzania. Kwa nini tunafeli mambo mengi? Sisemi kwamba Waislamu wanayaweza haya, wanayaweza, ila biidhnillah. Sisemi kwamba kufanya mema, kwa sababu hapa inaonyesha aya, kinachotakiwa sana kwa wanadamu ni kutanguliza mema. Huu ndio kweli, ni kutanguliza mema kwa watu, kutenda mema. Ukishatenda mema, Mwenyezi Mungu yeye mwenyewe kazi ya kusimamisha dini atasimamisha yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu. Sasa bahati mbaya Waislamu wa Tanzania tumejikita kwenye malalamiko, manunguniko, maelezo na kadhalika. Mfano, Tanzania wasomi wa dini wako wengi sana. Sitaki kusema kuna wasomi wengi tupo, wapo wa dini. Japo kwa na mimi sio miongoni mwa wasomi, lakini wasomi wa dini wapo. Tatizo ni moja tu kwa Waislamu Tanzania, kwanza kudharauliana. Mfano, mtu akimwona mwenzake anafanya kazi tofauti na anayofanya yeye, anamhesabu kama afanye kazi ya Mungu. Ni vitu vibaya sana Waislamu. Yaani kila mtu analazimisha eti akae ndani ya msikiti anafanya darasa. Uislamu huko hivyo. Kazi anayoifanya labda shekhe fulani kudarsisha ni kazi ya Mungu, na kazi ninayoifanya mimi Mwaipopo ya kuwahubiri watu kuwaleta katika dini ni kazi ya Mungu. Mimi ukiniambia nikae nifanye darasa siwezi, sio talent yangu. Na wewe shekhe wakikwambia uje uzungumze na Mkristo, uwezi, hata udanganye vipi watu uwezi, sababu sio talent yako. Sasa tungefika sehemu tukaheshimiana kwa kazi, tukasaidiana kila mmoja kwa nafasi yake kumsaidia mwenzake, tukasaidia dini ya Mungu kwa kila mmoja akasimama nafasi yake, wallahi billahi tallahi, hii dini ingekuwa mbali sana. Lakini dini ya Mungu inashindwa kwenda mbele kwa sababu ya kila mmoja anajifanya anajua, kila mmoja hata kitu kama akijui. Madamu yeye kapewa heshima tu na watu kwa yale anayoyafanya ya kheri, basi anataka kufanya wenzake wote kama wajinga. Imefikia hata msikitini ukienda kuomba nafasi, mtu anakuambia kwamba hapa tunaye shekhe wetu. Sasa ni mawazo mabovu tu hayo. Shekhe wenu, ina maana shekhe wenu anaweza kila jambo? Hapa nalijua, sisi hatuwahitaji nyinyi. Haya ndio yanayofupisha dini, yanayokwamisha dini. Kwa tungeiga mfano mdogo wa wenzetu wa Taliban. Taliban wameitetea nchi kwa muda wa miaka 20. Wamezushiwa mambo mengi ya kwamba wanaua, kumbe maskini ya Mungu hawaui. Wamezushiwa mambo mabaya, lakini wakasema subra, iko siku Mwenyezi Mungu ataonesha hii haki na ataonesha ukweli. Dini ya Mungu inadhalilika. Ameingia Marekani na kikosi chake cha NATO, amepiga Afghanistan tola bolote, kapiga B-52. Anapiga kombora linazama ndani ya milima, linageuza juu chini chini juu. Wallahi. Lakini wale watu wapo mpaka leo wanaendelea. Hatimaye wale watu wamerudi, wamesimamisha dini, na tayari baadhi ya mataifa ya Ulaya ikiwemo na taifa la China, Mrusi na Irani wanasema tunaanza kuwatambua rasmi. Marekani mwenyewe anasema kazi walioifanya Afghanistani ametumia dola trilioni 2. Dola trilioni 2 sio hela ya mchezo. Hiyo dola ikisema ipatiwe Zanzibar trilioni 2, basi lami mpaka mlangoni, na kila mmoja atamiliki gari ya kutembelea, barabara flyover za kutupa, maji ya kumwaga, umeme kila mtu, kila baada ya Wazanzibari 20 au 50 watakuwa na daktari. Ni pesa aliyotumia nyingi sana, trilioni 2. Ukiconvince kwa shilingi ya Tanzania ukichange ni matrilioni ya shilingi. Tukisema tutandike hizo pesa tutafika mpaka Dar es Salaam na tunarudi. Ameitupa Afghanistan ili angamize Uislamu na Waislamu, lakini ameshindwa. Marekani kwa kisingizio cha kuwaita wale mabwana wagaidi. Sasa leo Mwingereza na mataifa mengine ya Ulaya yanasema tutakaa nao Taliban, tupeane maelekezo namna ya kuweka uongozi mzuri katika nchi zao. Sasa kama mliyajua haya, kwa nini toka mwanzo hamkuzungumza mkae na Taliban ili mjilizishe, mkae nao mfanye mazungumzo namna ya kuweza kutoa haki za raia pale Afghanistan? Kwa nini hamkuyatumia haya? Ina maana lengo lenu ilikuwa ni kupiga vita Uislamu. Lakini Mungu ameonyesha haki, Marekani amedhalilika, na hii ndio inaonyesha mtu anayesimama kwa ajili ya Mwenyezi Mungu mwisho wake huwa ni mzuri tu.
Yoyote anayesimama kwa ajili ya Mungu huwa hajutii, lakini atafikiwa mitihani ambayo mzee Luqmani alimuhusia mwanaye katika Qur'ani, Surati Luqmani sura 31 aya ya 17 mpaka aya ya 18. Nitakusomea. Mwenyezi Mungu anasema, ewe mwanangu. Mzee Luqmani alimuhusia mwanaye akamwambia, ewe mwanangu, simamisha sala na uamrishe mema na ukataze mabaya na usubiri juu ya yale yatakayokusibu, kwani mwenye kuamrisha mema na kukataza mabaya lazima zimfike tu tabu. Sikiliza hayo maneno. Haya ni maneno ya Mwenyezi Mungu. Mzee Luqmani alimhusia mwanaye, amrisha mema na ukataze mabaya, lakini katika hayo unayoyafanya mwanangu, ukitaka usitake, lazima taabu zitakupata tu. Sasa bahati mbaya Waislamu wa sasa kwanza hatuko tayari kuelezana ukweli. Wengi watu tumekuwa ni malalamiko tu, na malalamiko yetu wakati mwingine hayana hoja. Imebakia kulalamikia Wakristo, kulalamikia serikali, kulalamikia kanisa. Oh, Wakristo hivi, oh, Wakristo hivi. Jamani, mimi nataka niwaambie ni ukweli leo. Nasema ukweli kwa dhati. Duniani toka dunia imeumbwa, kazi ya Mkristo sio kutetea Uislamu. Kazi ya Mkristo na Ukristo ni kutetea imani yake na kujipanga. Kazi ya Uislamu ni kutetea imani yako na kujipanga. Kazi ya serikali ni kufanya mambo ya kinchi. Kama serikalini kuna Wakristo wanatetea Ukristo, na sisi Waislamu wako Waislamu serikalini na wao watetee Uislamu, si basi? Tatizo liko wapi hapo? Lazima tuelezane ukweli. Kama serikalini kuna Muislamu kiongozi wa nchi anatetea Ukristo wake, ni haki yake. Na wewe Muislamu serikalini tetea Uislamu wako, si basi? Lakini bahati mbaya Waislamu hatukuandaliwa. Hamwezi kupata mtu wa kutetea dini wakati hajaandaliwa katika dini. Ye mradi tu amewekwa, Mungu kamjalia, akapata elimu, akapata mamlaka ya kinchi, akapata utajiri, lakini hakuandaliwa kuheshimu dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo nihitimishe na kusema kwamba bahati mbaya mema yanapofanywa na mtu mwingine ambaye si mtu anayetaka utukufu, basi Muislamu mwenzako anapotenda mema wewe unachukia kwa sababu tu wewe labda kushirikishwa kwa ile kazi au ile shughuli anayofanya Muislamu mwenzako wewe kuifanya kaifanya yeye, unachukia. Mbona watu wakifanya maovu wewe uchukii? Lakini wanapofanya watu mema wewe unachukia. Ndio yale Mwenyezi Mungu anasema hawatakuwa radhi Mayahudi na Manaswara mpaka nyinyi Waislamu mfuate mila yao. Mfano mdogo Zanzibar, ukiangalia Zanzibar 100% ni Waislamu. Lakini kwa kweli kabisa, wallahi na hapa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, na Mungu ni shahidi, maovu yanayofanyika Zanzibar ni hatari sana. Unafikiri kwa nini watu wanashangaa? Kwani bara hayafanyiki? Bara yanafanyika. Kwa nini bara hayashangazi na hayatishi? Japo kuwa maovu popote ni maovu tu, lakini tunaangalia maovu yanayofanyikia wapi. Mfano ukute watu wanazini Maka na Madina, hivi utaacha kusema dunia imekwisha? Au umkute imamu wa msikiti anakunywa pombe ba, unafikiri jamii haitoshangaa? Ukute watu wamevaa vilemba na kanzu ba wanakunywa pombe, unafikiri jamii haitoshangaa? Kwa sababu jiografia ya wale watu wa eneo lile wamevaa mavazi ya kistaarabu. Sasa tunaposema Zanzibar maovu yanafanyika, Zanzibar kuna wanawake wanauza miili, Zanzibar kuna usagaji, Zanzibar ushoga upo, Zanzibar pombe zinanywa usiku na mchana, Zanzibar maovu yote yanafanyika, na hakuna hata Muislamu mmoja anayekeleka na kusimama viwanja vya wazi kukemea madhambi kama haya. Na wanaouza miili kina dada kutoka bara, wanaonunua wanawake vijana kutoka Zanzibar. Huu ndio ukweli. Tembeeni muone. Mimi nimefanya research usiku kwa usiku, natembea kila baa nachungulia, naona wallahi bilahi watu wanafanya maovu mabaya sana hapa Zanzibar, yani mabaya. Alafu mchana huo Allahu akbar, iyyaka naabudu wa iyyaka nasta'in. Wewe kwa mimi nasema tu haya kama mawaidha kwamba ndugu zangu Waislamu, ndugu zangu Waislamu, walimu wa dini wenye nafasi ya kusema. Ninaposema kusema, mtu asininukuu vibaya kwamba ninahamasisha watu watukane serikali, kwa sababu baadhi ya akili za watu ni hizo tu, anahamasisha vurugu. Mungu ameshasema watakuwa radhi na Mayahudi na Masala. Kwa hiyo unaposema maovu watu waache, Tayari kwa akili anayependa maovu, yeye tayari Myahudi na Mnasara anaona huyu bwana anazuia watu wasinywe pombe, huyu anavunja amani ya nchi. Kumbe kuvunja amani kwa tafsiri ya neno hili sivyo hivyo, mnatafsiri sivyo. Yaani mtu ukimwambia mheshimu Mwenyezi Mungu, yeye anajenga kwamba unavunja amani ya nchi. Mimi siko huko mabwana, lakini maovu lazima tuyasimamie na tuyapinge. Watu wawe wastaarabu, waache uzinifu, waache uvutaji wa kokeni, waache uvutaji wa bange. Vinginevyo tunaandaa kizazi cha kuleta matatizo sana siku za usoni. Hii ndio mada yangu nilipenda nizungumze leo. Bahati mbaya hatuna subira. Angalieni wenzetu Afghanistan wamefanya ustamilivu ndani ya miaka 20. Leo Mungu kaonesha haki yao. Walipata mtihani mkubwa sana ambao dunia sasa imeona. Sisemi wewe uwe kama Taliban, ubebe bunduki utaipata, kwa sababu Taliban ile ilikuwa ni nchi kamili. Ni sawa kama vile Zanzibar. Kwa Taliban ilikuwa ni nchi kamili, ndugu yangu Muislamu. Kama vile Tanzania ivamiwe, jeshi lipigwe, lisukumwe, likajihifadhi, baadaye lirudi. Watu wasikudanganye kwamba Taliban kilikuwa kikundi cha waasi. Hawakuwa waasi wale, ilikuwa ni jeshi kamili la nchi kamili. Kwa hiyo kambi zake zote za kijeshi ilikuwa inazifahamu, miundombinu ya nchi inaijua, ramani yote ya nchi na ramani ya kambi za jeshi yote walikuwa wakijua. Kwa mtu asije akafikiri tunaposema Taliban kama vile tumesema kundi la waasi. Taliban ni serikali kamili, ni jeshi kamili. Ile kuwaita wanamgambo ni maneno ya kudhalilisha na kuwadharau watu. Kwa ndugu yangu Muislamu, nitaka nizungumzie leo kipande hiki, watu wajifunze sana kuwa na subira katika dini, na tunapotaka kutetea dini tutetee kwa hoja na tujipange kwa hoja za kimsingi. Sisi Waislamu tumebaki kusema tu, lakini hatuna action ya aina yoyote. Hatutendi mema katika jamii, hatuandai yale mema yanaweza yakaonekana katika jamii. Yaani huu ndio ukweli. Hatuandai mema yanayoonekana katika jamii. Angalieni, nitakupeni mfano kidogo. Hakuna jambo jema kama kutengeneza mfumo wa elimu. Wallahi billahi, hakuna jambo jema kama kumsomesha mtoto wa mwenzio. Sasa hapa ndio kanisa linapotupiga bao sisi Waislamu. Iangalieni hata Zanzibar. Leo Zanzibar ina mashule ya Kikristo. Ukienda hapo unaita wapi hapa Sheikh? Migombani eh? Ukienda Tomondo, ukienda wana mashule. Shule maakademi. Sisi tumebaki tukuzungumzia msikitini basi. Alafu mtu anakuambia Waislamu matajiri, Waislamu wana uchumi. Waislamu wana uchumi wapi bwana? Waislamu wana pesa lakini uchumi hawana. Unaposema neno uchumi ni neno pana sana. Neno pana sana wallahi Waislamu. Waislamu wana pesa lakini sio uchumi. Leo hii pesa za Waislamu, wao uchumi tunaodanganyana. Ili uweze kuisaidia Uislamu lazima tupangiwe na watu. Sasa huo ni uchumi. Tajiri wa Kiislamu anataka kusaidia Uislamu, hawezi kutoa mpaka apangiwe na watu. Huo ni uchumi. Yaani tunakuwa na mipaka katika kutumia pesa zetu. Leo Muislamu akiwa falme za Kiarabu anataka kusaidia Uislamu wa Afrika mpaka akubaliwe na mabwana wakubwa, sasa wasaidie, tumekuthibitisha. Vinginevyo kama kupangiwa anaitwa ni terrorist. Huo utasema ni uchumi. Uchumi si kitu cha mchezo. Ni sawa na kuita nchi fulani ni nchi tajiri, sababu duniani kuna nchi tajiri na nchi zenye uchumi. Tajiri, nchi tajiri na nchi yenye uchumi ni vitu vili tofauti. Haiwezi kuwa nchi na uchumi kama haina viwanda, kama haina teknolojia. Na ndio maana tunasema Urusi ni taifa lenye uchumi bora. Tunaposema China ni taifa lenye uchumi bora. Tukisema Marekani, tukisema Uingereza, ni mataifa yenye uchumi bora. Ni mataifa yenye uchumi bora kwa sababu wana teknolojia ya kutosha kwa lugha yao na kutengeneza rasilimali kwa lugha yao na kutengeneza teknolojia kwa lugha yao. Ndio maana ya uchumi. Huwezi ukatuambia Waislamu tunamiliki uchumi. Waislamu tunamiliki utajiri, lakini uchumi hatuna. Tunafeli kwa sababu ya ubinafsi. Tumekuwa makundi makundi na tutaendelea kufeli. Mimi wanapenda kuongea hizi mada, siongei kwa kuwasimanga Waislamu, naongea kwa uchungu. Mimi najua Waislamu mambo haya. Hata kama utanichukia, utanionea husuda, utaona bwana kazidi, lakini wallahi wa billahi wa tallahi, baada ya miaka 30 mbele, Mtakuja kurudi, mtakumbuka haya maneno yanarekodiwa kwenye YouTube, yanawekwa kwenye mitandao, mtakuja kuyarejea, mtasema kulikuwa na shekhe anaitwa Mwaipopo aliyesilimu, alituambia. Wakati mimi nasilimu hapa Zanzibar, niliwaambia miaka karibuni 20 na kitu imepita nyuma, niliwaambia hapa Zanzibar kwamba Wazanzibari, plani ya kanisa ni kuweka elimu, huduma ya afya, fanyeni muweke. Wakati huo matajiri wako chungu mzima wa Zanzibar, uchumi mzuri, watu wanatoka bara kuja kununua na kuuza hapa. Lakini kwa sababu Waislamu tumeumbiwa dharau na kuangalia anayesema kwanza ni mweusi, kwanza hana kitambi, kwanza hana, yani tumeumbwa kihivu kwa namna hiyo. Watu wengi walinidharau. Leo Waislamu wanakumbuka maneno yangu Zanzibar. Wakristo wameadvance, wana mashule, wana manini, wana manini, na Waislamu ndio wanaenda kuhudumiwa pale. Pale Tomondo pale kuna hospitali ya Wakristo. Sisemi msiende wala sizungumzi fitina, lakini nakwambieni ukweli, kuna hospitali kubwa ya Wakristo wanaopeleka wake zao kuzalisha pale ni Waislamu. Hivi Waislamu hataibu hamuoni? Mmeshindwa kujenga hata hospitali na nyinyi mtende wema kwa Wakristo ili iwe ni mawaidha kwetu kuwahubiri wale kwa njia ya huduma ya afya, kwa njia ya huduma ya elimu. Matajiri mko wapi? Kisingizio serikali. Serikali imemziwia nani bwana? Tusidanganye watu. Imemziwia nani asifanye hayo? Kwa hiyo tuna matatizo kwa kweli. Haya lazima tuyazungumze dunia na dunia ituone. Na tunayazungumza kwa nia nzuri ya kujenga, kwa lengo zuri sana. Mimi niishie hapa. Lakini utakapoingia kwenye programu ya dini, yatakao kufika lazima yatakufika tu. Lazima yatakufika tu, yatakufika. Msione sisi tunahubiri hivi mpaka tumefika hali hii. Tumepita kwenye mitihani mikubwa sana Waislamu wenzetu. Tumepata mikiki mikiki mingi sana. Tumesulubika sana. Tumeteswa sana mpaka tunafikia kuwa walemavu. Mnaona sasa viungo vyetu vingine havinyoki hivi. Msije mkafikiri kwa sababu ya kutafuta riziki au msifikiri kwa sababu sijui ya nini, ni kwa sababu ya la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Tulizaliwa wazima kabisa kabisa, hatuna kasoro, lakini tumepata ulemavu tukiwa watu wazima. Lakini bado Waislamu wenzetu hawatuelewi, wanaona kama sisi ni watu wa propaganda. Inshallah tuombeeni dua, tuko Zanzibar. Ninaandaa debate kubwa sana hapa Zanzibar inshallah. Tutakutangazieni itakuwa lini, tarehe ngapi. Tutaandaa debate kubwa sana ya kimataifa. Kubwa sana. Itafanyika hapa Zanzibar, itarushwa na chaneli mbalimbali za nje ya nchi na ndani ya nchi. Na tutarusha na baadhi ya radio za Zanzibar, tutaziomba ziturushie, kwa sababu debate ni jambo ambalo linafanyika duniani kote, mataifa yote. Ukiona Ulaya Dr. Zakir Naik anafanya wa pale Mumbai, ukiangalia marehemu Sheikh Deedat alikuwa anafanya South Africa na duniani bara tunafanya, kina Mwaipopo na wahubiri mbalimbali tunafanya. Sasa tumekuja Zanzibar, tunahitaji kufanya debate. Debate au muhadhara ni maneno ya dini yanayomjenga mtu kiimani. Anaona aliyepo mwenye dini yake yuko hapo Mkristo na Muislamu yuko hapo. Mkristo anasema anaonesha ushahidi na Mkristo anasema anaonesha ushahidi. Hii ndio debate, sio maneno ya kulalamika pembeni, haifai. Lakini tunachelea chelea sana, uchumi wetu ni mdogo. Waislamu hatuna kipato. Mtu asione kwamba sisi hatuna kipato, tunaishi kimwamba mwamba, tunaishi kimungu mungu, na wallahi tupo kwa ni Mungu tu ndo anayetujalia tuweze kufanya kazi hii. Lakini kwa kweli tuko katika wakati mgumu sana, tunapambana na watu mbalimbali wengi sana, na hata wenzetu katika imani tunapambana nao. Yaani hapa tunapambana na makafiri, tunapambana na wanafiki, na wanafiki mpaka msikitini wanaingia. Tunapambana na washirikina, tunapambana na Wakristo wenyewe. Yaani tuna vita kubwa sana. Wakati wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeyote aliyesema kamwamini Mungu na Mtume, yoyote swahaba aliyesema kamwamini Mungu na Mtume, wallahi alikuwa amemwamini. Hakuna hata mmoja Muislamu aliyesema nimemwamini Mtume huyu namuona, alafu akawa mnafiki. Ni uongo. Lazima tujue historia. Hakuna swahaba aliyekuwa mnafiki. Ila kuna watu walijifanya wao kuwa ni Waislamu, walijifanya. Na ndio maana unafiki ni kuficha ukafiri kifuani, kudhihirisha Uislamu hapa. Walijifanya, akiwemo rais wao Abdullah Ubay bin Salul. Yeye ndio aliongoza kampeni na alijifanya, lakini hakuwa Muislamu kweli, muongo. Akajifanya Muislamu, kumbe si Muislamu. Anatoka Maka anapeleka uongo Madina, Na wale wote waliokuwa wakipambana na mtume sio Wakristo. Historia iko wazi, tujaribu hata kusoma, tusidanganye watu. Mtume akupambana na Wakristo, wallahi wa billahi wa tallahi. Waulizeni mashehe popote pale Maka na Madina, mtume akupambana na Wakristo. Ndani ya Maka mtume alipambana na watu wa aina mbili, Makuresh ambao ni Waarabu wenzake waliokuwa pale Maka, walioivuruga Kaaba waliokuwa pale Maka, na watu wa pili walikuwa ni Mayahudi. Alipokuja mtume Madina akapambana nao Mayahudi, akapambana na Waarabu wa Madina ambao ni Makureshi na Waarabu wengine wanalikana wa nje ya miji majahilia, wanakuja kupambana na mtume. Hata vita ya Waislamu mtume mpaka anakufa hajawahi kupigana na Wakristo. Historia iko wazi, tusome dini. Mimi sizungumzi kwa propaganda au kwa chuki. Vita ya kwanza mtume amepigana ni vita vya Badr vilivyoongozwa na Abu Sufyan kama sikosei. Mtume alipigana nao, lakini hakupigana na Wakristo. Wakristo walikuwa waoga, watu wanaokaa nje ya miji huko, na walikuwa wakitumia ujumbe wanasilimu, akiwemo Najashi wa Ethiopia, na Mungu akashusha aya surati Maida sura ya 5 aya 82. Mwenyezi Mungu anasema utawakuta waliokuwa maadui kwa Waislamu ni washirikina, ni Mayahudi na washirikina wasiokuwa na kitabu. Utawakuta walio karibu sana kwa Waislamu ni wale wanaosema sisi ni Wakristo, wanasema wao, sio kasema Mungu. Miongoni mwao wanavyuoni na wachao Mungu, ndani wa Wakristo wako wasomi wamo, lakini walipopelekewa haki waliifuata na wakiamini. Na ndio maana sisi tunawapelekea haki wa Kristo ili waamini. Mungu mwenyewe anasema hivyo. Waliokuwa makafiri walikuwa makafiri kweli, waliokuwa Waislamu walikuwa Waislamu kweli. Leo hii mtu anaweza kawa Muislamu, yeye akitoka ndani ya msikiti ndio anapinga dini. Ah, wale bwana uchochezi tu. Wale tungewaacha Wakristo bwana, utaweza? Yameanza haya mambo bwana. Tutuletea matatizo sisi. Haya mambo hatuyataki. Uyataki wewe, Mungu anayataka. Wewe unataka kila unalotaka wewe ndio Mungu alitaka. Au usilolitaka wewe ndio Mungu alitaki. Hulitaki wewe lakini Mungu analitaka. Unalolitaka wewe Mungu alitaki. Na wala wewe sio kigezo katika dini. Kigezo cha dini ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inatosha kwa kigezo kwetu. Na wengine waliobaki ni maswahaba radhiallahu anhu, wema waliotangulia. Na waliobaki ni wana vioni wema wapo, inaweza kuwa ni marejeo yetu. Lakini tunasimama tunasema wameanza. Kwa hiyo watu waliokuwa zama za Mtume Waislamu walimtetea Mtume kwa dhamira ya haki. Leo hii mtu ukimwambia anakuambia bwana, hiyo ni mitihani tulishaita kufika. Wewe mitihani itakiwa nifike kutokana na makafiri, sio na Waislamu wenzangu. Sijui kama naeleweka kwa lugha hiyo. Muislamu hawezi kuwa anampa mtihani Muislamu wenzake. Kwa sura nyingine huyu ni mnafiki. Na mnafiki ni sawa na kafiri. Mungu kasema mnafiki atakuwa chini ya jahannam kuliko hata kafiri, kwa sababu anamdanganya Mungu na mtume. Kwa ndugu zangu Waislamu, hizi ni habari nyeti, ni habari kubwa sana na zinasikitisha sana kuona Waislamu bado tuko nyuma ya wakati. Kwa nataka mimi nianze mihadhara Zanzibar na nitatembea maeneo yote inshallah biidhnillah, na kabla sijaanza nitakwenda ofisi ya Mufti na inshallah Mwenyezi Mungu ataleta kheri. Nitakwenda kwanza Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA, tamuona Mufti wa Tanzania Bara, atanipa kibali cha kunitambulisha kwa Mufti wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar au Mufti wa Waislamu Zanzibar, na nitaipeleka, na ninaamini kwa heshima ya huyu mzee na heshima yangu na ninavyomheshimu na ananiheshimu, na huyu ni kiongozi wa kiroho wa dini. Wallahi Mufti wa Zanzibar watu wengi wanamsema vizuri kwamba ni mtu mpole sana, msikivu, mtu wa watu, ni mtu mwenye imani, na naamini atakuwa pamoja na sisi, kwa sababu lengo letu kubwa sio kutukana serikali wala kupambana na serikali wala kupambana na siasa wala kupambana na mtu binafsi personal. Kazi yetu kubwa sisi wala sio kupambana na Wakristo wala Ukristo. Kazi yetu ni kufundisha dini. Dini inasema nini? Kuhubiri dini inasema nini? Huwezi kuhubiri dini ndani ya msikiti. Unahubiri wale watu ndani ya msikiti, unahubiri nini wakati tayari wao ni Waislamu? Dini inahubiriwa asiyekuwa Muislamu ndio unamhubiri. Msikitini unafundisha Waislamu dini. Naomba nieleweke kwa sentence hiyo na nukta hiyo. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, lazima tuwe watu wenye subira na watu wenye kuhifadhi kumbukumbu na tarehe ya Kiislamu.
Kwa hiyo hata vita vya kwanza vya mtume vilivyotokea katika ardhi ya Maka, mtume hakupigana na Wakristo. Hawakuwa Wakristo wale. Wale walikuwa ni Waarabu wenzi wake mtume, lakini walikuwa Makureshi, lakini hawakuwa Waislamu, hawakuwa Wakristo. Na Mungu amethibitisha, walikuwa ni majahili tu. Na Mungu amethibitisha kwamba Wakristo wako karibu na sisi kwa sababu ndani yao wako wanavioni. Hii aya sababu nzuri ni mfalme Najash wa Ethiopia. Yeye alikuwa ni Mkristo halalu kitabu. Lakini Ukristo huo unakwenda unabadilika. Msifikiri nasema hivi ndio Wakristo nyinyi. Halalu kitabu, watu wa kitabu, wale watu wa Musa ambao kula nguruwe ilikuwa ni haramu, lakini Wakristo sasa nguruwe wanamtafuna. Sasa hawa na wale watakuwa sawa? Mbona naangalia mzee? Hawawi sawa. Naona naangalia. Ni kweli, ndio kweli, hawawi sawa. Kwa sababu hawa wanakula kitimoto. Wale wa zamani walikuwa wakali hawali kitimoto. Ndani ya Torati Mungu amesema ni haramu kumla nguruwe. Wao wanamtafuna, wanasema kingiacho sio haramu bali kitokacho. Naona habari hizo eh? Kwa hiyo mtume hakupigana na Wakristo, ni uongo, wanamsingizia mtume, wanamlembea mtume maneno mabaya. Waarabu ndio waliyemtetea mtume. Ili lazima tukubali. Hakuna swahaba hata mmoja alikuwa Mtanzania wala Mkenya wala Mganda. Swahaba mweusi alikuwa ni Bilal bin Rabah. Aliwakilisha Waafrika wa duniani kuonesha kwamba 99% waliokuwa na mtume ni Waarabu na ndio walimtetea mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndio waliojenga heshima ya dini. Ni hao ndio waliojenga heshima ya dini. Walimnusuru mtume kwa hali na mali, walitoa mali zao, wakatoa nafsi zao, wakatoa kila kilichokuwa kizuri. Wallahi, huluju fi sabilillah, kwa ajili ya Allah. Na Mungu na mtume akawabashiria pepo. Mtume akasimama siku moja, Abubakar Siddiq janna, Umar ibn Khattab janna, Uthman ibn Affan, wale maswahaba 10 ya Sheikh, au sio wana? Aliwabashiria pepo. Sasa unafikiria mtume alibashiria pepo kwa akili zake, kwa kutaka kwake? Na asemi mtume ila ni wahi kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mimi na wewe tunabashiriwa nini sasa? Mimi na wewe tujipime, tunabashiriwa nini? Wenzetu walishafaulu hao, na Mungu amesema katika Qur'ani sura Mu'minuna sura 23 aya ya kwanza kama sikosei pale. Wamefaulu waumini wa kweli ndio hawa wanaosali sala zao kwa kunyenyekea na mambo ya kipuuzi wakayaacha, wakizingatia nguzo ya zaka na wakazilinda tupu zote kwa ajili ya wake zao. Wewe una vimada wangapi barabarani wewe? Huko unasali. Wewe unatoa zaka, sadaka utoi. Sasa hiyo pepo utaipataje kwa akili zako? Au ndio kweli? Zaka utoi, sadaka utoi, unaenda kusali msikitini na kanzu isiyokuwa na mifuko ili usiweke hela kwa kibli. Haya, hiyo pepo utaipataje? Pepo ya mjomba wako hii? Kwa tufike kwenye haki Waislamu, tusimame, tuache mzaha kwenye dini, tusimame kama watu tunaotafuta radhi na fadhila za Mwenyezi Mungu. Tusimame kama watu tunaotaka sisi Mwenyezi Mungu atakapotuchukua nafsi zetu tuende peponi moja kwa moja, sisi na familia zetu wote inshallah. Na haya ndio tunayaomba na kumwomba Mwenyezi Mungu atujalie tuingie peponi kwa huruma yake na kwa neema yake Mwenyezi Mungu. Hakuna anayeweza kuingia peponi kwa ujanja wake, ila na kwa kujitahidi kumuomba Allah atuingize janna. Na ninaamini inshallah biidhnillah, kwa huruma ya Mungu na msaada wa Mwenyezi Mungu atatuingiza peponi. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema umma wangu wote utakwenda peponi. Tena wanafiki wana vitimbwi, ni wabaya sana wanafiki. Ukisoma sura Toba sura ya 9 107 kama sikosei, Mwenyezi Mungu anasema wako wanafiki waliojenga msikiti wa kutia nguvu ukafiri. Wallahi bilahi, walijenga msikiti unaitwa Masjid Dhalala. Mtume akaamrisha kavunjwa ule msikiti ukafanywa sehemu ya kutupia takataka. Munafikuna muzambituna wamejenga msikiti kabisa wa kutia nguvu ukafiri, wa kufanya sehemu ya kumsubiri mtume wa Mungu na wale walioamini, ili mtume aingie mle wamuue. Mungu akampa wahi mtume, usiende. Hawa ni muzambituna, wanafiki wakati wa mtume hawakumwamini Mungu, waongo, walikuwa wanafanya triki inaitwa Masjid Dhalala. Haya ndio ni madhara ya wanafiki. Mayahudi wakataka kumuua mtume, wakatengeneza nyama ya mbuzi, wakachinja kitoto cha mbuzi, wakakiwekea sumu, wakampelekea mtume ili yale ile nyama, kumbe ina sumu, ili mtume afe, kuonesha Muhammad ni mtume wa Mungu sallallahu alayhi wasallam.
Wanampelekea ile nyama, anaikamata Mtume. Wallahi billahi, ile nyama ilisema, Mtume usinile, nimewekewa sumu na Yahudi ili wewe unile ufe. Mtume alikuwa amekula kidogo sana, ikamletea madhara akaiacha. Angalieni wanafiki na Mayahudi walivyomsumbua Mtume na makafiri walivyomsumbua Mtume. Na ndio maana Mungu akamwambia, wewe nabii, pambana na wanafiki na makafiri na wakute ugumu kwako na wala usilegee. Kwa ndugu zangu, dini ya Kiislamu ni dini nzuri, dini ya amani, dini ya mahaba, dini ya ukweli, dini ya haki. Mimi niishie hapa, tuko Zanzibar biidhnillah. Allah atujalie, atufanyie wepesi, tufanye kazi ya Mungu kwa salama salimina bila fitina yoyote. Anayetaka kuamsha fitina iliyolala, basi Mwenyezi Mungu amlaze yeye na ilaze hiyo fitina. Mungu atujalie amani na utulivu, awape afya njema viongozi wetu wa kiroho, mashehe na wanavyuoni mbalimbali na maulama. Kwa kweli, bila kumsahau rais wangu wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, Dr. au Dr. Hussein Ali Mwinyi, makamu wake wa rais wa kwanza na wa pili na rais wa Muungano. Kwa sababu bila amani hatuwezi kutangaza dini, tusidanganye watu. Amani ndio jambo la kwanza, na amani inatoka ndani ya Qur'ani, na usalama na amani unatoka ndani ya Qur'ani. Mtume ndio alikuwa kila kitu. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.